Uliza kwa nini Tanzania Prison? Sisi nambari moja ni kwamba tumependa discipline ya na muundo mpya ambao wamekuja nao. Kwa hiyo ni timu ambayo imepita katika mitikisiko, lakini ni watu ambao wako determined kupata matokeo makubwa. Sisi kama Silent Ocean tumekuwa tukifanya mambo kama haya kwa watu kama Tanzania Prison, hata kwa wafanyabiashara. Tumedili na wafanyabiashara wadogo wadogo wengi ambao tumewakuza sasa hivi ni mamilionea. Kwa hiyo katika spirit hiyo hiyo tukaona kabisa kwamba this guy have something na wanaweza kabisa kuleta changamoto katika vilabu mbalimbali vikubwa ambavyo vina majina makubwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukasema wacha tujikite kwa hawa ambao kubwa zaidi ambalo wamelibeba kwenye brand yao ni nidhamu na kujituma. Sisi tukitia nguvu, tunaamini kabisa wanaweza wakaongeza fursa kwa vijana na tunaweza tukapata athari pana badala ya kukaa katika wale ambao tayari wana mafanikio ambayo tunayaona. Kwa hiyo sisi ni kampuni ambayo tuna spirit ya kupenda kunyanyua vitu ambavyo watu wengi hawavioni ile thamani yake. Tunachimba chini alafu tunatoka navyo. Tunaamini kabisa Tanzania Prison mwaka huu wataonyesha nguvu yao, wataonyesha uwezo wao na sote tutaweza kushangaa kwa kushirikiana na sisi Silent Ocean Kilimanjaro Star Cargo tutapata matokeo mazuri na tusubiri. Asante sana. Ligi yetu ni ndefu mpaka mwakani huko mwezi wa sita. Kwa hiyo na mahitaji yanabadilika badilika. Sisi hatuwezi kuwatupia mzigo tu tukakimbia. Tunataka tuone progress zinavyokwenda na kadri tutakavyokuwa tunaenda tunaweza tukafanya mambo mengine ya ziada. Kwa hiyo natutaka kusema ni kwamba haya malipo yatakwenda kwa awamu tofauti tofauti, kila baada ya miezi miwili mitatu tutaangalia wapi wamepwaya, tutawasukuma ili tuweze kupata matokeo consistently. Kwa hiyo sio ya kutupa tu na kuondoka, tuko nao bega kwa bega na tutakuwa tunatoa.